Kweli mimi nimechoka, nimechoka hata sielewi. Maisha yenyewe ndio haya magumu. Mwanaume mwenyewe anafanya kazi, haleti chochote.
Sasa unaenda mke wangu, unaenda wapi?
Nimechoka.
Eh?
Siwezi kuvumilia.
Ah bwana, nisikilize mke wangu, nisikilize.
Siwezi.
Nivumilie, nivumilie.
Siwezi kuvumilia.
Ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili.
Biashara zote unafanya, sielewi hela unapeleka wapi. Kazi ukipata, sielewi hela unapeleka wapi.
Unaenda wapi? Eh?
Naenda, najua nakoenda.
Mke wangu unanikosea sana. Ukae ukijua kuwa riziki mafungu saba, huenda fungu langu bado haijafika. Niko kwenye fungu la sita. Eh? Hivi shida ndogo mke wangu inakushinda kuvumilia, unaamua kuondoka kweli?
Kila wakati unanipigia simu, natoka, nakuruhusu nenda, kafanye kazi ulete chochote nyumbani. Kila ukija ni mikono mitupu. Hivi naweza nikavumilia?
Mbona napambana sana kwa ajili yako, natafuta kwa ajili yako, eh? Alafu siku zote ukumbuke mke wangu, aliyekuahidi kukufuta machozi ndiye atakayekuliza. Eh? Njaa ya siku mbili tatu sio ya wewe kusababisha uchane nyavu. Mbona napambana sana, nafungua biashara, nauza magenge, nalima, nakatisha, nakata mikaa, nauza mikaa, eh? Usifanye hivyo.
Mimi naondoka, siwezi kuvumilia kabisa maisha. Siwezi, siwezi, yani siwezi kabisa.